Hadithi anasimulia Abdallah bin Mas'ud kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha malaika wampige mijeledi 100 mja miongoni mwa waja wake waliofariki. Huyu mja aliyehukumiwa mijeledi 100 akawa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kwa uwezo wake, kwa utukufu wake, kwa huruma zake akapunguza idadi ya mijeledi. Katika mijeledi 100 huyu mja akahukumiwa baada takhfifi min Allah apigwe mjeledi mmoja. Tuchukulie mfano wa bakora. Kati ya bakora 100 idadi ikapungua, hivyo unatakiwa upigwe bakora moja tu. Huyu mja baada ya kupigwa mjeledi mmoja, kaburi lote likajaa moto na akazimia. Fartafa falamma irtafa, baada ya adhabu hii kuondoka, na huyu mja aliyekuwa amezimia baada ya mjeledi mmoja akazindukana. Baada ya kuzindukana, Allah akasema kuambia malaika waliosimamia zoezi la kumpiga huo mjeledi mmoja, lima jalatumuni, kwa kosa lipi limepelekea mimi mnipige? Nimefanya lipi mpaka imekuwa sababu ya kuadhibiwa hali hii? Malaika wakamjibu wakamwambia, sallaita salatan bighairi tuhur, katika uhai wako uliwahi kusali swala moja bila kuwa na udhu ulio sawa. Ikiwa swala moja huyu mja alisali kwa udhu ambao una mapungufu, au alisali akiwa katika hali ya hadathi, sawa ni hadathi kubwa au hadathi ndogo, akawa amehukumiwa mijeledi 100 kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akapigwa mjeledi mmoja, mjeledi ambao kaburi lilijaa moto, mjeledi ambao ulipelekea yeye kuzimia. Kwa kipengele hichi, vipi ambaye asiyesali? Tumekuwa na haraka sana kwa kupata udhu, hasa tunapokuwa na yakini kuwa imamu anaenda kumaliza sura anayosoma na kwenda kurukuu. Watu wanafanya haraka sana, wanapata udhu bila utulivu. Kwa sababu ya haraka, anapelekea baadhi ya sehemu katika viungo vya kupata udhu havipati maji. Ndugu katika imani, tupate udhu, tutekeleze ibada kwa utaratibu wa sheria, tusiwe na haraka kuliendea jambo la sheria kwa sababu ya pupa zetu tukaharibu lile tunalolifanya.